Amen. Tunaweza kumshangilia Bwana na tukaketi. Mhudumu wetu jioni ya leo ambaye atafanya huduma hii ni mtumishi wa Mungu, mwalimu wetu. Karibu sana mwalimu, tuhudumie na Mungu akubariki. Karibu sana. Jamani, makofi kwa watumishi wa Bwana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Kanisa, kwanza nimshukuru Mungu ambaye yeye ameona inafaa jioni ya leo nisimame mbele ya kanisa ili anene kupitia kinywa changu. Pia namshukuru baba mchungaji kwa kukubali mimi kwamba nisimame mbele ya kanisa ili Mungu aseme na kanisa. Haleluya. Pia kanisa barikiwe kwa kuacha majukumu na kazi na kuona inapendeza mje katika ibada ili tumsikie Mungu jioni ya leo ana kusudi gani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Majina naitwa Manase Shiku, ni mwinjilisti pia ni mwalimu. Haleluya. Nikiwa ndani napenda kufundisha, ila nikiwa nje huwa tunafanya injili. Mungu anatujalia, maana yeye alikuwa na huduma zote. Alikuwa nabii, mtume, mwalimu, mchungaji, pia mwinjilisti. Kwa hiyo kalama zote Mungu anatujalia. Somo la leo nimelipa jina linasema tunazo sababu nyingi za kumtaka Mungu na nguvu zake. Tunazo sababu nyingi za kumtaka Mungu na nguvu zake. Malengo ya somo: tufahamu kazi na umuhimu wa nguvu za Mungu maishani mwetu kiroho na kimwili. Hayo ni malengo ya somo, tufahamu kazi na umuhimu wa nguvu za Mungu maishani mwetu kiroho na kimwili. Malengo ya pili, tufahamu njia ya kupita ili tuone uso wa Mungu na kuwa na nguvu zake. Hilo ni lengo la pili, tufahamu njia ya kupita ili tuone uso wa Mungu na kuwa na nguvu zake. Lengo la tatu, tufahamu ni vitu gani vinauficha uso wa Mungu. Ni vitu gani vinauficha uso wa Mungu? Hilo ni lengo la tatu. Lengo la nne, tufahamu muda utupasao kumtafuta Mungu. Lengo la nne, tufahamu muda utupasao kumtafuta Mungu. Lengo la mwisho ambalo ni tano, tufahamu maeneo au sehemu ya maisha yetu yanayohitaji nguvu za Mungu. Hitaji la tano, tufahamu sehemu ya maisha yetu yanayohitaji nguvu za Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye Biblia anaweza akanisomea, anisomee Matendo 1:8. Mwenye Biblia
Neno la Mungu linasema,
inasema,
lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
naam, amen, amen, amina, amina. Haleluya. Mungu alitambua umuhimu wa sisi kupokea nguvu. Anasema tena nguvu mpya. Maana yake hapo mwanzo hii nguvu haikuwepo. Na kwa nini Mungu aliamua kwamba tupe nguvu mpya? Alikuwa na kusudi, anasema ili tuwe mashahidi wake. Ili tuwe mashahidi. Mashahidi ni nani? Mashahidi ni mtu ambaye anayesema ukweli, Wa mtu mwingine. Huyo ndiye mashahidi. Kanisa la Mungu, mashahidi ni mtu ambaye anasema ukweli, anashuhudia kwa habari ya mtu mwingine. Mungu atusaidie sana. Anasema mtakuwa mashahidi wapi? Anasema Yerusalemu, Samaria, hata misho ya nchi. Mungu atusaidie sana. Huo ni utangulizi. Hebu nisomee Zaburi 105 mstari wa 4.
Neno la Mungu linasema,
Amen.
mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote.
Amina. Amen. Anasema tumtake Mungu na nguvu zake, tafuteni uso wake siku zote. Hapa ukisoma mstari kuna vipengele kama vinne. Kuna A, kuna B, C na D. A, mtakeni Bwana. Hiyo ni sauti moja ambayo inatuambia tumtake nani? Tumtake Bwana. Mtakeni Bwana. Hiyo ni jambo kubwa sana. Yamkini upo kanisani lakini haujui umekuja kufanyeje, haujui nini mpango wako wa kuja kanisani. Mtakeni Bwana, tumtake Bwana, tuwe na hamu, tuwe na shauku ya kuwa na Mungu. B, siku zote. B inasema na nguvu zake. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Nguvu ni nini? Nguvu ni uzimisho wa Mungu, ni uzimisho, uwepo wake tuwe nao kama kanisa la Mungu, kama Wakristo ambao tumeokoka, tumtake Bwana na nguvu zake, uzilisho wake. Polepole tutafika. C, utafuteni uso wake. Hiyo ni C. Utafuteni uso wake. Pia ni sauti kubwa sana ambayo Mungu alitaka tuifahamu. Utafuteni uso. Uso wa Mungu uko wapi? Mungu atusaidie. D, siku zote. Maana yake nini? Bila kukoma. Siku utafuteni uso, maana yake kibali au uwepo wa Mungu. Tafuteni uso, tafuta kibali, tafuta uwepo wake. D ndo inasema siku zote bila kukoma. Ukisoma katika Luka 18 anasema ombeni bila kukoma, kwa mfano wa kazi. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Kazi ya nguvu za Mungu na maeneo yanayohitaji nguvu za Mungu. Zipo kazi ya nguvu za Mungu. Yako maeneo ambayo yanahitaji nguvu za Mungu. Haleluya. Naamini kila mmoja ana huduma, ana kazi, ana familia. Sasa yako maeneo kama hayo ambayo yanahitaji nguvu za Mungu. Familia inahitaji nguvu za Mungu, huduma inahitaji nguvu za Mungu, kazini unatakiwa uwe na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini bado unateseka, bado unayumba kazini, bado unashindwa, huoni mwelekeo, huoni mwanga kabisa. Ni kwa sababu tu una Bwana lakini huna nguvu zake. Mungu atusaidie. Unaye Mungu lakini hauna nguvu zake. Hata tukisoma katika Hosea 6:4, 4:6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Na ukisoma katika Mithali anasema kumcha Bwana ni nini? Ni chanzo cha maarifa. Watu wakati huo Hosea anaambiwa kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Sio kwamba walikuwa hawamchi Mungu, walikuwa wanamcha Mungu, lakini walikosa maarifa. Kwa nini walikosa maarifa? Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Ni kwa sababu yako mambo ambayo tunaona hata kanisa ni madogo madogo, lakini hayo ndiyo yanafanya tusione uso wa Mungu. Mungu atusaidie. Kazi ya nguvu za Mungu huondoa nguvu ya dhambi. Hiyo ni kazi ya nguvu za Mungu, huondoa nguvu ya dhambi, yaani roho ya dhambi, dhambi za asili. Kuna watu wameokoka siku nyingi, wameokoka siku nyingi, wanakuja kanisani, wameshakuwa ni wakongwe wokovu, lakini bado wanateseka na dhambi, wanateseka na roho ya dhambi, lakini wameokoka muda mrefu sana, mrefu sana. Ni kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kimepungua, nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu zimepungua. Haleluya! Nguvu za Mungu zimepungua. Ukiwa na nguvu za Mungu, roho ya dhambi inakimbia. Mimi hapa ni shahidi, mimi nimetoka duniani, lakini nilipoamua kuokoka kweli kweli, dhambi yenyewe iliondoka yenyewe. Mimi nimeokoka, nasema sitaacha kusikiliza bongo flava, nyimbo za duniani. Niliapa kabisa, nikamwambia Mungu, Mungu umeniokoa, lakini sitaacha kusikiliza bongo flava. Nilikuwa napenda zile nyimbo chafu chafu, yaani nilikuwa napenda, lakini baada ya kuokoka, nguvu ilipoingia, dhambi yenyewe sikuhangaika. Haleluya sana. Kwa hiyo kama upo kanisani afu bado unasumbuka na dhambi, bado unateswa na dhambi ya asili, hitaji nguvu ya Mungu. Kitu kimepungua ni nguvu ya Mungu pekee. Huhitaji ushauri, hautaki kuombewa, lakini wewe mwenyewe nenda mbele za Bwana kaombe nguvu. Penda kumtafuta Mungu, penda kumtafuta Mungu ili akupe nguvu, maana alisema mtapokea nguvu mpya, nanyi mtakuwa mashaidi wangu katika Yerusalemu, katika Samaria, hata mwisho wa nchi. Upo kazini lakini ueleweki, unasema umeokoka, lakini matendo yako hayaendani na kama umeokoka, hayafanani. Bado unasema vibaya, unasema vibaya watu, ni kwa sababu bado nguvu haijakubadilisha. Nguvu haijakubadilisha. Unahitaji nguvu ya Mungu. Upo kanisani, hata unalia kila siku, unafunga na kuomba, lakini kuna vitu vidogo vidogo. Ukisoma katika Isaya 59 ule mstari wa pili anasema, lakini maovu yenu yamewafarikisha na Mungu, maovu yenu yamefanya uso wa Mungu msiuone. Mmesema uongo, mmesema ubatili. Ziko dhambi ndogo ndogo ambazo wanazita walokole wanaona kwamba hii ni dhambi ndogo, wakizani kwamba haina madhara. Mungu wakati anasema na Isaya hakusema uzinzi ndio umeficha uso wa Mungu, hakusema kuiba ndio umeficha uso wa Mungu, alisema uongo umeuficha uso wa Mungu. Mtumishi wa Mungu, unalia siku nyingi lakini bado hujaona uso wa Mungu. Tafakari, jiulize, wapi unakwama? Dhambi ziko nyingi, hata uzembe ni dhambi, kutokutii ni dhambi, hata kukosa uaminifu ni dhambi. Walokole wa leo tumekosa uaminifu, tumekosa kumtii Mungu. Ukiambiwa na mchungaji, ukiambiwa na kiongozi, hautii maagizo, haupendi kuongozwa, hata ukishauriwa hautaki kusikiliza. Tumekuwa wazembe. Kanisa la leo hata kufunga imekuwa ngumu, wanapenda kula. Hapana, hatuwezi kuwa na nguvu za Mungu, hatuwezi pasipo kujiteketeza. Warumi 12 anasema itoeni miili yenu kuwa dhabihu kwa Bwana, maana hiyo ndiyo ibada ya maana. Jiteketeze mtumishi wa Mungu.
Uwe na nguvu, utahangaika na bosi, utahangaika na watu, kujidanganya danganya, kujipendekeza kwa bosi, utahangaika. Wengine wanatoa hata mili yao kwa sababu wapandishwe kazi, wanatoa, wanadanganywa, wanakubali kwa sababu hawana nguvu za Mungu. Ukiwa na nguvu za Mungu, Mungu anakutetea. Farao akasema, tupate wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake? Tupate wapi? Mtumishi wa Mungu, jioni leo nakwambia, tafuta nguvu za Mungu. Hata ukiwa ofisini, hata ukiwa kazini, bosi anajivunia, anasema nina mtu kweli, nina mfanyakazi kweli huyu, hata kumpandisha haichukui muda. Unaona unaenda tu, unaona unaenda tu, wengine wataombwa rushwa, lakini wewe Mungu atakupitisha, maana umesimama na Bwana. Tazama Selemani, yule malkia wa Sheba alitoka mbali, alitoka mbali sana kwenda kumuona Selemani. Ni kwa nini hakumuita kwamba njoo nione? Hakuitwa, hakupigiwa simu, hakutumiwa barua, ila kwa sababu ya habari ambazo zilimfikia malkia wa Sheba, akaona inanipasa nikamwone huyu mtu ni wa namna gani, Selemani wa namna gani. Akafunga safari, akachukua na watu, akachukua ngamia, akachukua dhahabu, manukato na vitu vya thamani kwenda kumwona Selemani. Ni kwa nini? Kwa sababu Selemani alikuwa na nguvu za Mungu, ndizo zilimtoa malkia wa Sheba kutoka mbali. Ukiwa na nguvu za Mungu, baraka zitakufuata, baraka zinakufuata, milango inafunguka, mataifa wakaleta utajiri. Maana katika Isaya inasema milango yako itakuwa wazi daima, ili mataifa na wafalme walete utajiri. Usisumbuke mtu wa Mungu, unang'ang'ania akili zako, unathamini akili zako. Maandiko anasema usitegemee akili zako, ila mtumaini Bwana, mtumaini Bwana. Ukiwa na nguvu zake hautahangaika, hautahangaika kabisa. Kanisa la leo tumejaa na maarifa sana, hata utumishi tunataka tuendeshe kwa maarifa. Hapana, utumishi na huduma nihitaji nguvu za Mungu. Nikawa najiuliza, ninajiuliza, wako wapi waimbaji ambao walikuwa wakiimba watu wanalia wanadondoka? Wako wapi leo waimbaji wa namna hiyo? Ni kwa sababu gani? Tumekosa nguvu za Mungu, tumekosa nguvu za Mungu, tumekosa nguvu za Mungu. Hatuoni bubujiko wakisimama kuimba, hatuoni bubujiko. Ni kwa nini hatuna nguvu za Mungu? Kanisa, tumekosa nguvu za Mungu. Inabidi turejee magotini, turejee magotini. Haleluya! Korinto 1.
Ana jambo la kufanya na wewe jioni ya leo kwa unyenyekevu mkubwa. Kama wewe unahisi, unajua na usihisia kabisa, nguvu za Bwana zinapanda na kushuka katikati ya maisha yako kwa neema ya Mungu. Kama ni wewe, fika tu hapa mbele na utaomba wewe, na mimi nitawakilisha maombi yako kwa Bwana. Ni wewe tu unahitaji kusikiliza, na usisikie kwa kirahisi sana, usikie kwa wingu la Bwana, kwa jinsi Mungu ambavyo anataka kukuhudumia. Usikie wewe ya kwamba mimi nguvu za Bwana zinapungua. Haiwezekani mtumishi kutoka Uganda, nguvu za Bwana. Haiwezekani siku ambazo nimekuwepo hapa nimekukumbusha ya kwamba lazima kuna nguvu, na kunawezekana kuna kupungua. Kama ni wewe unajua ni hivyo, mimi kama kuhani wa zamu hii ninataka kuondoa hiyo tatizo kwenye maisha yako, lakini maombi ya leo yana utofauti sana. Usirudie tena pale mahali panapoharibu nguvu. Hiyo ni masharti ya maombi ya leo. Hali ilivyo kanisani kwetu, Mungu anatengeneza watu wanaokwenda mwaka mwingine.
Kwa hiyo lazima uwe makini sana, na hasa unapofanya kazi na mtumishi wa Mungu ambaye ana mambo machache kama mimi, sina mbwembwe nyingi, lazima uwe makini kwa sababu Mungu atakapokuwa ananitetea lazima atakwangua watu. Utake nguvu za Bwana. Kama kuna watu wamefika hapa na kwa sababu sijapenda kufikiri ni nani, rudia maneno haya. Sema, Bwana Yesu, mimi nimekuja kwako, nguvu zako zimepungua, zimeisha, maisha yangu.